Ufunuo 5:9.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu
Nao waimba wimbo mpya wanasema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu
na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa
na kuzifungua muhuri zako, kwa kuwa ulichinjwa, damu yako ikanunua haki ya Tanzania,
ukamnunulia Mungu kwa damu yako
ukamnunulia Mungu kwa damu yako. Mimi Deo,
watu wa kila kabila
watu wa kila kabila Tanzania, Wandali, Wanyia na Wahee na Wabena na Wakinga na kila kabila lililoko Tanzania, na Wazaramo na Wasukuma na Wanyamwanga
na lugha na jamaa na taifa,
na lugha na jamaa na taifa,
ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu,
ukawafanya kuwa makuhani na wafalme kwa Mungu. Wewe na mimi ni kuhani na wafalme,
nao wanamiliki juu ya nchi.
nao wanamiliki juu ya nchi.
Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote
Nikaona nikasikia malaika ya wengi pande zote
za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara elfu
na kila kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara elfu
mara elfu.
mara elfu. Kwa unaelewa kitu ambacho Mungu alikuwa anasema hapo. Kwa hiyo nchi hii ilishaachiliwa damu ya Yesu, na ndiyo maana wana wa Israeli kule walikombolewa na damu. Ile damu iliyomwagika ilitangaza rehema kwa Farao kwamba Farao lazima uachie watu hawa, lazima waende kwenye haki zao. So adui anapokuwa ameachilia damu yake ya utawala, ita damu ya Yesu ifanye kazi yake, sio damu yako binadamu wala damu ya mbuzi. Damu ya Yesu inaweza kufanya utawala. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa tunapokwenda kushughulika sasa na maombi ya leo, tunaenda kuita rehema za Bwana ambayo ni damu ya Yesu ili tutangazie rehema kwenye nchi ya Tanzania. Kwa tunaenda kuombea taifa rehema. Rehema zikipungua kwenye nchi, mabaya yanaingia. Haleluya.
Amen.
Rehema zilipopungua Ninawi, mabaya yaliingia, lakini Ninawi ilienda kupona kwa sababu ya Yona. Mimi na wewe ni Yona ambao tunatakiwa kuponya nchi. Lakini asilimia kubwa ya Tanzania wanakimbilia Tarshishi. Unajua wanakimbilia Tarshishi wapi? Tarshishi yani kwenye kuanza kutengeneza vitu kama maandamano, vitu vya kutengeneza kama ugomvi, afu watu wanakufa bila utaratibu. Kwa sababu ya nini? Tayari hatukuomba rehema za Bwana. Lakini tukimuomba Mungu rehema, ataleta rehema Tanzania, na Tanzania itapata haki ya Mungu, na Mungu atasimama kwa sababu damu yake ilishamwagika tayari. 5:9 anasema hii ni damu yangu inayomwagika kwa ajili ya wengi, ambayo ilimwagika kwa